Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU imeiomba Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwenda gerezani kumhoji mshtakiwa Alloyscious Mandago katika kesi ya kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 2 inayomkabili yeye na wenzake wanne, akiwemo mfanyabiashara aliyotajwa na Rais John Magufuli kuwa alikuwa akiibia serikali takriban shilingi milioni 7 kwa dakika, Mohamed Yusufali. Maombi hayo yamewasilishwa na wakili wa TAKUKURU Leonard Swai wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kutajwa. Wakili Swai amedai kuwa wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha taarifa ili kuwasomea washtakiwa maelezo ya mashahidi. Pia ameiomba mahakama kumhoji mshtakiwa huyo akiwa gerezani. Hata hivyo, mahakama imeridhia mshtakiwa huyo kuhojiwa na kesi hiyo imeahirishwa hadi Februari 8 mwaka 2018 itakapokuja kwa ajili ya kutajwa. Mbali na Yusufali na Mandago, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Isaac Kasanga, Taherali Saujadin Taherari na Mohamed Seif, ambapo wanakabiliwa na mashtaka 39 likiwemo la kusababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 2. Washtakiwa hao wanadaiwa kuwa kati ya Machi 2 mwaka 2010 na Aprili 26 mwaka 2016 katika maeneo tofauti ndani ya jiji la Dar es Salaam walikula njama kwa kugushi kukwepa kulipa kodi. Katika shtaka la pili linalomkabili mshtakiwa Tatu Kasaga, anadaiwa katika ofisi za wakala usajili BRELA zilizoko manispaa Ilala aliwasilisha nyaraka za uongo yenye fomu namba 128 ya Mei 2 mwaka 2016 akionyesha kuwa Machi 4 mwaka 2012 wakurugenzi wa kampuni ya Super Financing Solution Limited ni Mohamed Mustafa Yusufali, Isaac Kasanga na Maria Baneti. Katika shtaka jingine la utakatishaji fedha kinyume na sheria linalowakabili washtakiwa wote, inadaiwa kati ya Machi 4 mwaka 2011 na 13 Aprili mwaka 2016 katika maeneo tofauti ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, akiwa mmiliki na mkurugenzi wa kampuni ya Super Financial Solution Limited walijihusisha na muamala wa kiasi ya shilingi bilioni 2 wakijua fedha hizo zinatokana na zao la pesa haramu. Ni habari kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.